Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari, ni kuwasilishie yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Batuga. Awali ya yote mtazamaji, tuangazie muhtasari wake. Mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi Tarangire wilayani Babati mkoani Manyara auawa na tembo akiwa njiani kwenda shule. Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani awajulia hali majeruhi wa ajali ya gari iliyotokea wilayani Lushoto na kupelekea vifo vya watu sita. Katika habari za kimataifa, watu saba wakiwemo raia watano wa Marekani wamefariki baada ya helikopta ya kitalii kuanguka katika kaunti ya Samburu kaskazini mwa Kenya. Na mtazamaji, awali ya yote ni kukumbushe, mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia akaunti ya YouTube ya Mahaasin TV Official Channel na Azam Max App. Tuanze habari za kitaifa kutoka mkoani Manyara. Mtoto Langai Lotoishe mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi Tarangire iliyopo wilayani Babati mkoani Manyara ameuawa na tembo wakati ambao akielekea shuleni katika kijiji cha Kakoi kata ya Nkaiti wilayani Babati. Taarifa kamili kutoka mkoani Manyara anakuja nayo Jafari Hamisi.
Tukio hilo limezua hofu miongoni mwa wananchi wa kijiji hicho ambacho wamegoma kuzika mwili wa mtoto huyo, wakishinikiza serikali kuchukua hatua za haraka kumtafuta na kumdhibiti tembo huyo, maana anaendelea kuathiri usalama wa wananchi.
Bahati mbaya kabisa kwamba wanyama hawa wakisababisha madhara haya wanaokutana nayo, ambao wananchi wanakutana nayo, haitokii tukio la kutishiwa huu mnyama, haitokii tukio la kuuawa, haitokii tukio angalau la kuumizwa akajua kwamba mazingira yasio salama. Kwa hiyo mnyama huyo anamuumiza mtu leo, lakini kesho utamkuta pale pale.
Angalie kijiji cha Kakoi kwa jicho lingine, kwa sababu nadhani umetoka Minjingu, umewakuta wale pundamilia mashambani. Tumewapenda hawa wanyama kuliko watu wanapofikiria. Lakini Mheshimiwa Dasi, kwani tuna wananchi zaidi ya karibu 150, karibu 200 waliondoka kwa sababu walisema sisi hatuziki, kwa sababu imeshatokea kitu kama mazoea. Hapa tunavyozungumza, kama mheshimiwa alivyozungumza, kuna mtu juzi aliumizwa na mbogo. Sasa mbogo na tuna mabucha, kwani hata hajapelekwa huyo mpaka na sasa hivi yuko maeneo yale.
Mimi natamani utuambie nini hatima ya maisha yetu kwa tembo huyu ambaye anaua watoto, kwa mbogo huyu ambaye anaua watu. Utujibu hapa hapa.
Hata hivyo, kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Babati mkoani Manyara imefika katika eneo la tukio na kutoa maelekezo kwa uongozi wa hifadhi ya taifa Tarangire, huku askari wa hifadhi kutoka hifadhi ya taifa Tarangire Fabian Nyakoro amethibitisha kupokea taarifa za tukio hilo na kueleza kuwa hatua zimeanza kutekeleza agizo la serikali.
Tumelichukua hilo na tumeelekeza wenzetu wanaohusika na usimamizi wa rasilimali hizi za wanyamapori, kwa maana askari game ambao wako hapa na nadhani mnaona magari yao yako hapa, tumeelekeza waanze msako mara moja na waongeze nguvu kuzidi msako ambao wamefanya asubuhi, ili hao wanyama ambao wameleta changamoto, kwa maana yule mbogo ambaye alijeruhi mtu katika kijiji hiki, lakini pia tembo ambaye amesababisha kifo cha mtoto wa shule ya msingi Tarangire waweze kusakwa.
Wanafamilia Wa kijiji cha Kakoi na wanafamilia wa Tarangire ni tukio la kusikitisha. Kwa nafasi yetu nafikiri pia tuna wajibu wa kufanya kuhakikisha matukio haya yawe endelevu. Kama alivyoelekeza mheshimiwa, tumepokea maelekezo yaliyotolewa na sisi tunaahidi kuyafanyia kazi kwa kushirikiana na wananchi ili kuweza kutimiza azma na maelekezo ya viongozi wetu.
Kutoka hapa wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Jafari Hamisi wa Mahaasin TV.
Naam, asante sana Jafari Hamisi kwa undani wa taarifa hiyo kutoka wilayani Babati mkoani Manyara. Tunaelekea mkoani Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani amewajulia hali majeruhi waliolazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa huo Bombo kutokana na ajali iliyotokea Agosti 18 mwaka huu 2026 katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga na kupelekea vifo vya watu 6. Taarifa kamili anasimulia Hilal Sefuriami.
Akizungumza mara baada ya kuwatembelea majeruhi hao, Balozi Dr. Batilda Buriani amesema matibabu bado yanaendelea kwa majeruhi hao, huku akitoa wito kwa wadau mbalimbali kuendelea kushirikiana na serikali kutoa misaada kwa majeruhi hao.
Tumepita na wenzangu kwenda kuona na kuwasalimia na kuwapa pole na kufikisha salamu za pole za Mheshimiwa Rais kwa wenzetu ambao wamelazwa. Changamoto ni kuona jinsi gani tutawasaidia, kwa sababu unakuta hao kina mama ndio wale waliokuwa na hudumia familia zao. Kwa hivyo anapolala ina maana mambo mengine yote analala, shughuli za ujasiriamali zinalala na shughuli zingine. Kwa hivyo kama tutaomba sana Wasamaria wema, kama wataweza kujaliwa, basi wapite waje kumuona mganga mfawidhi, ili chochote watakachoweza kujaliwa waweze kuwasaidia, ili wenzetu watakapotoka waweze kuwa na maisha mengine pia yaendelee.
Akitoa wito kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani, RC Balozi Dr. Batilda Buriani, huku akieleza baadhi ya mikakati itakayosaidia kupunguza matukio ya ajali za barabarani katika maeneo hatarishi mkoani humo.
Na kwa wenzetu hao ambao wamepata hii ajali, serikali itagharamia, na Mheshimiwa Rais maelekezo yake ni kwamba wagharamiwe ili waweze kupata matibabu, wasikwame pale wanapohitaji upasuaji, wafanyiwe upasuaji, na taratibu nzima za kutoa fedha za kulipia basi na msamaha huo zitatoka kwenye serikali. Na tunaona sasa kuna haja ya kuangalia katika maeneo ambayo yana kona kali kuweka japo chuma zile za vizuizi, ambapo gari likigonga itapunguza ile kasi ya kuserereka sana. Lakini pia miti, kupanda miti, kungekuwa na miti iliyosimama gari lingepiga kwenye miti ingeweza ikasimama.
Akithibitisha kuwapokea majeruhi hao, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, Dr. Frank Shega ameelezea hali ya baadhi ya majeruhi inavyoendelea kwa sasa.
Tulipokea majeruhi 9 kwa kutokana na ile ajali ya Lushoto, lakini katika hao 9 mmoja alikuja akiwa hana dalili za uhai, tukabakiwa na majeruhi 8. Katika hao 8 wawili walikuwa ni watoto na hao 6 watu wazima, watatu walikuwa ni wanaume na watatu walikuwa ni wanawake. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu tumewapokea mpaka sasa hivi wote wanaendelea vizuri na hakuna yeyote ambaye ana dalili mbaya ya kuhatarisha maisha yake. Katika hao 6 sana sana tuna wawili ambao inabidi wafanyiwe upasuaji kwenye mivunjiko yao, lakini wengine wote waliobaki wanasubiri tu uangalizi. Wakishakaa vizuri tutawaruhusu kwenda nyumbani.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Tanga. Mtazamaji, tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa, tunaelekea jijini Dar es Salaam. Ufaulu wa jumla wa mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi pamoja na ule wa upimaji wa darasa la 4 katika somo la elimu ya dini ya Kiislamu EDK umeongezeka kwa kutoka asilimia 81.82 kwa mwaka jana 2025 hadi kufikia asilimia 92.56 kwa mwaka huu 2026. Taarifa yake Bi Aisha Mpatila kutoka jijini Dar es Salaam inasimuliwa hapa studio.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, makamu mwenyekiti wa taasisi inayosimamia na kuratibu elimu ya dini ya Kiislamu TISTA, Sheikh Musa Kundecha amesema katika mtihani wa darasa la 7 kati ya watahiniwa 153,184 waliofanya mtihani, watahiniwa 141,793 wamefaulu kupata daraja A hadi D.
Mwaka 2026 Ufaulu wa jumla ulikuwa ni asilimia 92.56. 2025 ufaulu wa asilimia kwa ujumla ulikuwa 81.82. Kwa hivyo utaona yako maendeleo yaliyotoka kutoka 81 kwenda kwenye 93. Na daraja A alikuwa wanafunzi 10,030 ukilinganisha na 2025 walikuwa 1804.
Aidha, TISTA kupitia katibu wake mkuu Mwalimu Nuhu Jabiri Mruma imetoa ombi mahususi kwa serikali katika kuimarisha ubora na uwajibikaji katika ufundishaji na ujifunzaji wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu.
Kuanzia mwaka 2027, kwa mujibu wa mtaala ulioboreshwa, elimu ya msingi itaishia darasa la sita. Katika kuendana na mabadiliko haya, TISTA imekamilisha mitaala miktasari ya elimu ya dini ya Kiislamu kwa elimu ya msingi, na mtaala wa mwaka 2026 umeandaliwa kwa kuzingatia mfumo wa upimaji unaolenga umahiri, yani amali. Kwa kuzingatia uzoefu huo, mabadiliko ya mfumo wa elimu Tanzania Islamic Education Teaching Association TISTA inaiomba serikali kupitia mamlaka husika kuanza kulitahini somo hili rasmi la elimu ya dini ya Kiislamu katika shule za msingi kuanzia mwaka 2027. Ikumbukwe kwamba haya ni maombi tunayarejea mara kwa mara.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa somo la EDK wameziomba taasisi za Kiislamu, wahisani na Waislamu kwa ujumla wake kuchangia maendeleo ya somo hilo.
Wito wangu mimi mkubwa ni kwa taasisi mbalimbali za Kiislamu nchi nzima, kwamba kama ilivyosemwa kwamba kuna changamoto ya kuwalipa wale walimu, kuna changamoto ya kuwalipa wale waratibu. Kwa hiyo wadau wa hili somo ni kila Muislamu anayejitambua kwamba yeye ni Muislamu ana wajibu wa kuchangia. Tumeambiwa hapa kila mkoa imefunguliwa akaunti. Kwa hiyo kila mdau ambaye anahusika, ambaye ni mkereketwa wa dini ya Kiislamu, ana wajibu wa kuweza kuchangia kwenye zile akaunti ambazo zipo kwenye kila mikoa.
Tuombe kwamba serikali sasa itie nguvu na itusaidie kusimamia mtihani huu kama vile ambavyo inafanya katika mitihani ile ya kidato cha 4, kidato cha pili, kidato cha sita. Kwa umuhimu ule ambao umeonekana kule, basi na huku tutie nguvu, kwa sababu ndio tunajenga msingi mzuri. Kama tutaenda kutia nguvu katika mtihani wa kidato cha pili, cha tatu, cha 4 na kidato cha sita, lakini hatujaweka msingi mzuri, bado tutakuwa hatujatengeneza mazingira mazuri ya kuzalisha vijana ambao wanaweza kuwa na tija kubwa kwenye nchi yetu hii.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa yake. Biacha Mpatila kutoka jijini Dar es Salaam. Tunaelekea mkoani Iringa. Taasisi za Kiislamu nchini zimehimizwa kuwa na mipango, mikakati na madhubuti ya kuwawezesha vijana wa Kiislamu wanaosoma katika vyuo vikuu hapa nchini kuandaa kuwa viongozi bora watakaolitumikia taifa na jamii kwa ujumla katika uadilifu mkubwa. Taarifa kutoka mkoani Iringa anakuja nayo Ramadhani Yahya.
Wito huo umetolewa na Katibu Mkuu wa Taasisi ya The Nurain Islamic Sheikh Shamsi Elmi wakati akizungumza katika hafla ya kuhitimu mafunzo ya uongozi na malezi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu iliyofanyika mkoani Iringa.
Katika nchi nyingi za Afrika vyuo vikuu ambavyo ni vya Kiislamu ni vichache. Ziwepo program ambazo zitawasaidia vijana wa Kiislamu wanaosoma katika vyuo vikuu kuweza kuwajenga katika misingi ya kimaadili kwa kuanzisha pembeni ya vyuo vikuu hostel. Na malengo yalikuwa ni kila kwenye chuo kikuu kuwe kuna hostel ambayo itawachukua wanafunzi wenye IQ nzuri na watakaa katika zile hostel pamoja na kusoma chuo kikuu katika faculty yake, lakini atapata program za kumjenga kiroho, kiimani, kitabia, yani katika njia nyingi tofauti ili atoke kiongozi akiwa bora. Na lengo ni kutayarisha viongozi watakaoingia katika jamii, lakini viongozi ambao watarithi nafasi za uongozi katika jamii na katika taasisi za Kiislamu. Tukasema na sisi kama Tanzania, kama Dhinurain, tunashindwa nini kuwa na hostel ya aina hii?
Sheikh Shamsi amezitaka taasisi za Kiislamu kuanzisha hosteli za malezi kwa vijana wa Kiislamu karibu na vyuo vikuu kwa lengo la kuwajenga kielimu na kimaadili.
Tunataka hawa vijana wa Kiislamu wasomi, wawe na elimu, wawe na imani, wawe na maadili yaliyokuwa mazuri. Nuridu shababan yahmiluna shahadat. Tunataka vijana wa Kiislamu wabebe degrees, wayahmiluna ma'aha din, lakini pamoja na shahada za degree upande wa pili wabebe dini. Kwa hiyo tusilalamike sana, tufanye sana. Tusilalamike, tutende inavyotakiwa. Taasisi za Kiislamu zianzishe project kama hii.
Aidha, mgeni maalum katika hafla hiyo Sheikh Abdurrahim Makathi amewataka wanafunzi hao kutumia elimu walioipata kuwafikishia wengine ujumbe wa Uislamu ili ujumbe huo uwafikie watu wengi zaidi.
ما هي النية الصحيحة في طلب العلم؟
النية الصحيحة ما ذكر الإمام أحمد رحمه الله تعالى، أن تنوي أن ترفع الجهل عن نفسك ثم أن ترفعه عن غيرك. وأنتم قد فعلتم الجزء الأول الحمد لله، لكن الآن جاء وقت الإعطاء والدعوة والإنفاق بعد التخرج. بعد التخرج علامة القبول هو الاستمرار في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى.
Naye msimamizi mtendaji wa The Nurain Education Residency Project Sufiani Daudi Mbalazi amesema mradi huo ulianzishwa mwaka 2019 na umekuwa ukitoa malezi kwa vijana wa Kiislamu wanaosoma Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro, yani MUM.
Sifa kubwa kwanza tunaangalia awe kijana mwenye sifa za kusoma chuo kikuu. Hiyo ndo sifa yetu kubwa ya kwanza. Awe ana zile qualification ambazo zinamruhusu kusajili chuo kikuu. Sifa ya pili, awe ana qualification za kusoma degree kwa maana ya shahada ya kwanza, hatuchukui certificate wala diploma. Lakini sifa ya tatu, awe ana utayari wa kusoma dini, ana background nzuri ya kusoma dini. Sisi hatutaki kulea mwanafunzi ambaye atatusumbua mambo ya usanii, mambo ya muziki.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Ramadhani Yahya, Mahaasin TV.
Asante sana Ramadhani Yahya kwa undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Iringa. Mtazamaji, tunavuka maji na sasa ni visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, tukiweka kambi kisiwani Unguja. Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na shirika la Posta Tanzania pamoja na Siheb Tanzania wamejadiliana namna ya kuimarisha ushirikiano wa pamoja katika kutekeleza huduma ya usafirishaji wa sampuli za maabara kutoka vituo vya afya kwenda kwenye maabara zinazohusika ndani na nje ya Zanzibar. Taarifa kutoka kisiwani Unguja inasimuliwa hapa studio.
Ushirikiano huo unalenga kuhakikisha sampuli zinazokusanywa kutoka kwa wagonjwa zinasafirishwa kwa usalama kwa wakati na kwa kuzingatia taratibu zinazolinda ubora wa sampuli hadi zinapofikishwa kwenye maabara kwa ajili ya uchunguzi.
Tunaamini kwamba mafunzo haya pamoja na mwongozo ambao tumeutengeneza awali utasaidia kuhakikisha kwamba sampuli zinazokusanywa zinafika kwenye uchunguzi zikiwa na ubora, hatima yake kuweza kusaidia uchunguzi wa magonjwa kwa wakati. Tunaamini mafanikio ya hatua hii itapelekea kupunguza matatizo makubwa ya kiafya, itapelekea pia kupunguza gharama za matibabu, lakini pia itapelekea kwa kujenga taifa ambalo lina afya kwa ujumla.
Mpango huo utahusisha usafirishaji wa sampuli ndani ya Zanzibar pamoja na sampuli zitakazohitaji kupelekwa Tanzania bara kwa ajili ya vipimo maalumu.
Kwa hiyo sampuli hizi zitatolewa kwenye vituo vya afya na kupelekwa kwenye maabara ambayo itakuwa na uwezo wa kupima kipimo kile kwa hapa Zanzibar, na kama sampuli haiwezi kufanyika hapa Zanzibar, itasafirishwa kupelekwa nje ya Zanzibar, Tanzania bara, kwa ajili ya kufanyiwa hivyo vipimo, hususan mfano sampuli za magonjwa ya milipuko, mfano Ebola, mabagi na mengineyo ambayo ni makubwa makubwa, hatuna uwezo nayo ya kuyafanya hapa. Kwa hiyo yatafanyiwa usafirishaji wa kupelekwa Tanzania bara.
Kwa upande wake, meneja mkazi wa shirika la Posta Tanzania kwa upande wa Zanzibar, Bi Halima Abdallah Hamad, ameeleza utayari wa shirika hilo katika kuendeleza ushirikiano ili kuimarisha huduma za afya hasa katika upande wa usafirishaji wa sampuli za maabara.
Kwa miaka mingi shirika la Posta linafanya biashara hii ya usafirishaji kwa kule Tanzania bara. Kwa hiyo suala lote la sampuli, usafirishaji wa sampuli kwa kule bara linashughulikiwa ama linasimamiwa na shirika la Posta. Kwa hiyo tumeona kwamba njia sahihi ambayo ya kuisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tukaona kwa nini na hili tusililete kwa upande wa huku. Kwa hiyo sisi tumeanzisha mchakato, tumeonana na wadau ambao wanashughulika na masuala ya sampuli mpaka limefika katika hatua ya makubaliano baina yetu sisi shirika la Posta na Wizara ya Afya Zanzibar. Kwa hiyo tunaamini kuwepo sisi hapa katikati kuna mambo mengi ambayo yatasaidia kwa Wizara ya Afya.
Mkutano huo umehusisha wataalamu wa Wizara ya Afya Zanzibar, shirika la Posta Tanzania, Siheb Tanzania na waratibu wa maabara kutoka wilaya mbalimbali pamoja na wawakilishi wa hospitali binafsi Unguja na Pemba.
Asante sana Nuhu Kasimu Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja. Mtazamaji, tunarejea Tanzania bara na sasa ni kanda ya magharibi kutoka huko mkoani Katavi.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Bwana Mvua Mrindoko amezitaka halmashauri zote mkoani humo kujiandaa mapema kwa mahitaji ya madarasa, samani na vyumba na nyumba za walimu ili kuhakikisha wanafunzi wote watakaohitimu elimu ya msingi kwa mwaka 2027 wanapata nafasi ya kuendelea na elimu ya sekondari kwa mwaka 2028. Mrindoko ametoa agizo hilo wakati wa ukaguzi wa miradi katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, ambapo ameeleza mahitaji makubwa ya nafasi za sekondari kufuatia mabadiliko ya mfumo wa elimu ya msingi.
Kutakuwa na mahitaji makubwa ya madarasa kwa ajili ya kuweza kuaccommodate wale wanafunzi wote ambao ni mikondo miwili au awamu mbili, lakini zinamaliza kwa wakati mmoja na kwenda kuanza kidato cha kwanza. Sasa jambo hili ni la kuzingatia sana kwenye shule zetu zote, shule za msingi pamoja na shule za sekondari, kwa maana halmashauri kuhakikisha maandalizi mahususi yanaendelea kufanyika yatakayowezesha wanafunzi wote wa darasa hilo la sita na darasa la saba kwamba watapokelewa kwenye shule za sekondari kuendelea na masomo yao.
Kutokana na hilo, amezitaka halmashauri kuhakikisha maandalizi mahususi yanafanyika mapema, ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa, upatikanaji wa samani pamoja na maandalizi ya majengo ya walimu.
Kwa hiyo niziagize halmashauri zote kupitia hapa katika sekondari ya Kakoso, kila halmashauri ijipange kikamilifu kuhakikisha kwamba maandalizi yanaendelea yatakayohakikisha wanafunzi wote wanaanza kidato cha kwanza, wale watakaomaliza darasa la sita na wale watakaomaliza darasa la saba mwaka 2027. Kwa hiyo hilo ni jambo la lazima, na maandalizi haya ni swala la majengo, swala la samani na swala pia la majengo kwa ajili ya walimu, kwa sababu tunafahamu pia kutakuwa na ongezeko la walimu.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi, tunatoka kanda magharibi na sasa tunarejea kanda ziwa kutoka huko mkoani Mara. Jeshi la polisi nchini limewataka viongozi wa kijamii na kimila kuendelea kushirikiana na jeshi hilo kwa kutoa elimu katika makundi wanayoongoza ili kuweza kukabiliana na kukomesha matukio ya kihalifu na uhalifu. Taarifa kutoka mkoani Mara inasimuliwa na Zuberi Mgaya kutoka hapa studio.
Rai hiyo imetolewa na kamishna wa kamisheni ya polisi jamii nchini CP Alex Mkama wakati akizungumza na viongozi wa kimila pamoja na makundi mengine ya viongozi mkoani Mara, akisema makundi hayo ni wadau muhimu katika kukomesha vitendo vya kihalifu na uhalifu katika jamii.
Kupitia kitengo cha polisi jamii tumetuma watu kwenye ngazi ya kata kusogeza, kulitafasiri vizuri jeshi la polisi karibu na wananchi kule, kueleza matendo mazuri ya jeshi la polisi na kwamba haya mabaya wanayoyaona huwa ni ya mtu mmoja mmoja, lakini sio matendo au sio maelekezo ya nini, sio maelekezo ya jeshi la polisi. Kwa hiyo niwaombeni sana, tuombeni sana kwenye majukumu yenu mlionayo, tushirikiane kupeana taarifa za uhalifu na wahalifu. Nimesema hapa kwamba wahalifu wengi hawakai polisi, polisi wanakuja tu baadaye, wanatokea kwenye familia. Familia mnakaa nazo, mwenyeviti wa vitongoji anaongoza kaya nyingi.
Aidha, CP Mkama amesema viongozi hao wana nafasi kubwa ya kukutana na makundi mbalimbali ambayo yanaweza kuwa rahisi kuwafikishia elimu ya kukabiliana na matukio ya uhalifu ikiwemo kutoa taarifa fiche.
Wale watu wanawasikilizeni nyie, wanasikiliza kwa sababu mnafundisha mambo mazuri. Sisi polisi tunangojea mpaka jambo liharibike ndio tunaweza kupata taarifa, ndio tukaja kule kwenu, na huko tumeshatoka. Tunataka zile taarifa angalau tuweze kuzuia huu uhalifu kabla hujafanya nini, haujatokea. Kwa hiyo tupate taarifa mapema. Kazi yetu sisi ni kuangalia usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo ziko changamoto nyingi ambazo tunapitia kwenye kusimamia hili jukumu la usalama wa raia na mali zao.
Katika hatua nyingine, CP Mkama ametoa wito kwa Watanzania wote kuhakikisha wanatoa taarifa za kihalifu na uhalifu ili iwe rahisi kudhibitiwa na kuwa na jamii iliyokuwa na maadili mema.
Kila mmoja nafikiri anauchukia uhalifu kwa sababu kila mmoja ana mafundisho yake hapa, aidha kwenye familia, kwenye mila na desturi zake, lakini kwenye dini zetu yako mambo ambayo tunafundishwa kwamba tuyaache, tusiyafanye. Na pale inapotokea tunayafanya, hata wana mila au wana ukoo wanakuchukia na wewe kwamba umetenda kitu ambacho ni kinyume na mila na desturi. Unaua wanachukua hatua. Lakini wakati mwingine wanakaa chini wanafundisha, wanakuwa wanaelekeza, fanya 1 2 3. Lakini tuna viongozi wa dini nao ni walimu. Hao ni walimu wa kiimani, wanafanya doria za kuokoa roho za watu.
Naam, na kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Mara kama ambavyo imesimuliwa kutoka hapa studio na Zuberi Rashid Mgaya, ndio tamati ya Kapu la Habari Kwa habari za kitaifa na kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Nuhu Kasim Stima ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kubaki nami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kubaki nami na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa ni wakati wake Nuhu Kasim Stima kwa upande wa habari za kimataifa.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Watu 7 wakiwemo raia watano wa Marekani pamoja na mkuu wa ujasusi wa Ecuador wamefariki baada ya helikopta ya kitalii waliokuwa wakisafiria kuanguka katika kaunti ya Samburu kaskazini mwa Kenya. Kwa mujibu wa ripoti ya awali kutoka kituo cha polisi cha Akers Post iliyoonekana na shirika la habari la Reuters, helikopta hiyo ilikuwa ikielekea katika hifadhi ya Loisaba, eneo maarufu la uhifadhi wa wanyamapori na kivutio cha utalii kaskazini mwa Kenya ilipoanguka. Mamlaka zimesema watu wote 7 waliokuwemo ndani ya helikopta hiyo, ambao ni abiria 6 na rubani mmoja, walipoteza maisha katika ajali hiyo. Na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani amesema raia watano wa Marekani walikuwa miongoni mwa waliofariki. Ofisi ya Rais wa Ecuador pia imethibitisha kwamba mkuu wa ujasusi wa nchi hiyo Michel Sensi-Contugi pamoja na mke wake Stephen Holihan aliyekuwa na uraia wa Marekani walifariki. Ripoti ya awali ya polisi iliyowataja Sensi-Contugi na mke wake kuwa walikuwa miongoni mwa watalii waliokuwa wakisafiri kuelekea eneo hilo la hifadhi. Kwingineko, jeshi la Sudani limeripoti kuwa wapiganaji 318 wa kikosi cha msaada wa haraka RSF wakiwemo makamanda 4 wameasi na kujiunga na jeshi hilo katika tukio la hivi karibuni la wanachama wa kikosi hicho cha kijeshi kuamua kujisalimisha. Hatua hiyo inakuja huku visa vya uasi vikiongezeka na mapigano yakiendelea kuigubika Sudan kwa zaidi ya miaka 3 sasa, ambapo maafisa wa Sudan wamesema kuwa wanamgambo 318 wa kikosi cha msaada wa haraka RSF cha Sudan wakiwemo makamanda 4 wa kundi hilo wamejiunga na jeshi la Sudan. Kamanda wa walinzi wa mpaka Mohamed Saleh Yones amesema kuwa jeshi linakaribisha wale watakaochagua kurejea katika safu zake na kwamba vikosi vya jeshi vitaendelea na juhudi za kurejesha usalama. Luteni Kanali Musa Ali Ahmed aliyetambuliwa kama kiongozi wa walioasi amehusisha uamuzi wao huo na kile alichokitaja kuwa ni ukosefu wa mifumo ya kitaasisi ndani ya RSF, na amesema wamechagua kujiunga na jeshi la Sudan, lengo likiwa ni kudumisha umoja nchini humo. Jeshi la Sudani na wanamgambo wa kikosi cha RSF wamekuwa katika mzozo mkali wa kuwania madaraka tangu mwezi Aprili mwaka 2023, ambapo hadi pande hizo zimeshindwa kufikia suluhu ya kudumu ya kisiasa. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, takriban watu 12 wameuawa na wengine 34 kujeruhiwa katika mashambulizi ya hivi karibuni ya Urusi yaliyolenga mji mkuu wa Ukraine, huku Kyiv ikiendelea kukabiliana na uhaba wa makombora ya ulinzi wa anga. Majengo ya makazi na maghala yalishambuliwa sehemu mbalimbali za jiji hilo usiku kucha, kulingana na huduma ya dharura ya serikali ya Ukraine DSNS.
huku hospitali ya watoto na shule pia zikiharibiwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa ilitumia silaha za angani, nchi kavu na baharini kupiga vituo vya kijeshi na maghala, na kuongeza kuwa ndege zisizo na rubani 726 za Ukraine zilidunguliwa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vifo hivyo vinatokana na uhaba wa makombora ya ulinzi wa anga ambavyo Kiev hutegemea kupewa na washirika wake wa magharibi. Akiandika kwenye mtandao wa Telegram akisema madamu Ukraine haina makombora ya kutosha ya kuzuia makombora ya ballistic, Urusi haitafikiria kwa uzito kuhusu amani. Mashambulizi hayo dhidi ya Kiev yalianza majira ya saa 6 usiku kwa saa za ndani, huku ving'ora na tahadhari ya mashambulizi ya anga vikilia jijini kote, yakifuatiwa na milipuko ya takriban makombora 20 ya Urusi. Mashambulizi hayo yalikatiza huduma za umeme katika maelfu ya majengo na kuzitumbukiza baadhi ya sehemu za eneo la Kiev gizani, ambapo serikali imetangaza Ijumaa kuwa siku ya maombolezo kwa heshima ya watu waliouawa katika mashambulizi hayo. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka Mahaasin TV. Msomaji wako ni mimi Nuhu Kasim Stima.
Naam, mtazamaji, ndivyo ambavyo anaondoka hivyo Nuhu Kasim Stima kwa upande wa habari za kimataifa. Kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, tuangazie muhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi Tarangire wilayani Babati mkoani Manyara auawa na tembo akiwa njiani kwenda shule. Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani awajulia hali majeruhi wa ajali ya gari iliyotokea wilayani Lushoto na kupelekea vifo vya watu 6. Katika habari za kimataifa, watu 7 wakiwemo raia watano wa Marekani wamefariki baada ya helikopta ya kitalii kuanguka katika kaunti ya Samburu kaskazini mwa Kenya. Naam, na kwa nukta hiyo mtazamaji, ndiyo tamati ya kapu la habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha kapu la habari, mimi ni Rajab Shaban Matuga nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu na kuacha na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kama ambavyo unaletwa kwenu na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tafadhali ungana nami Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa usiku wa leo, hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Hata hivyo, katika maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Mwanza pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo kutoka Mamlaka ya Hewa hatuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.